Kuna changamoto kubwa katika utaratibu wa malipo ya fedha za likizo kwa watumishi waliopo katika mamlaka za serikali za mitaa. Hii inatokana na utaratibu uliopo kwa watumishi hawa kulipwa likizo kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Ieleweke kwamba halmashauri nyingi nchini hushindwa kufikia malengo ya mapato ya ndani kutokana na vyanzo vichache vya makusanyo ya mapato kule kwenye halmashauri mbalimbali. Swala hili linasikitisha sana, kwani wapo watumishi ambao hawajalipwa likizo tangu mwaka 2018. Hali hii ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Ili kutimiza takwa la kisheria la malipo ya likizo, tunaomba serikali itenge bajeti ya fedha kutoka serikali kuu kama inavyofanyika kwa kada ya walimu. Eneo la tatu ni kutolipwa kwa wakati fedha za uhamisho. Kuna malalamiko makubwa kwa baadhi ya waajiri katika mamlaka za serikali za mitaa kuwahamisha watumishi bila kulipa stahiki za uhamisho, ingawa serikali ilishatoa maelekezo kwa waajiri kutowahamisha wafanyakazi bila kuwa na bajeti. Hivyo tunaiomba serikali kuwakumbusha waajiri nchini kulipa stahiki hii kwa watumishi kwa mujibu wa sheria.
Sote tunatambua likizo ni haki ya mtumishi na ipo kwa mujibu wa sheria, hivyo ni lazima utekelezaji ufanywe kama ambavyo inaelekezwa kisheria. Serikali inatambua ziko halmashauri ambazo zina vyanzo vidogo vya mapato na wizara imeona ipo haja ya kuwasilisha hoja hii serikalini. Pamoja na juhudi zilizofanyika na serikali za kusaidia halmashauri hizo kuzipatia ruzuku ya ziada ili waweze kukabiliana na changamoto hizo, lakini bado yako maeneo yanayotakiwa kuendelea kusisitizwa. Lakini wakati ikichukua suala hili na kuliwasilisha ili kulichakata upya na kuona namna ya kumaliza changamoto hii, ni watake waajiri wote kuendelea kutekeleza ulipaji wa likizo kwa wakati. Tatu, na waagiza wakurugenzi wote wa halmashauri kulipa posho za madaraka kwa watumishi wa kada, hasa za maafisa watendaji wa kata. Utekelezaji huu uanze mara moja, kwani serikali haiwezi kuvumilia kuona haki ya watumishi yoyote yule inaminywa. Nne, nataka niwakumbushe wakurugenzi na wale maafisa wanaohusika na kuhamisha maelekezo yetu ya utaratibu wa kuhamisha pale tu bajeti inapokuwepo haijafutwa. Hivyo naomba warejee katika utaratibu, warejee katika maagizo, warejee katika miongozo kwamba hakuna mfanyakazi anayetakiwa kuhamishwa bila ya kuwa bajeti imetengwa na katika muda unaotakiwa. Niwatake wakurugenzi wasimamie taratibu hizi kama ambavyo serikali imeelekeza.